Katibu wake pamoja na mshika fedha na wasaidizi wao. Kwa kweli nikupongezeni sana. Lakini jengine niwapongeze wajumbe nyote nyote kwa kuendesha uchaguzi wetu huu kwa salama na amani, uchaguzi ulio wazi, tukiamini kwamba kuanzia leo, kwanza mujiamini. Mtu anavyoteuliwa tu akapewa ile nafasi, anapochaguliwa akapewa nafasi, anatakiwa ajiamini na nafasi yake aliyopewa. Kwa hiyo tayari nyie ndio wasimamizi wa eneo letu lile. Tutakapoona uharibifu tusipigane, tusichukue hatua mikononi mwetu. Vyombo vya sheria vipo, vitatuelekeza, lakini kama wilaya pamoja na wizara yetu ya kilimo kupitia idara ya misitu ndio wasimamizi wakubwa. Yale matatizo yote ya ripotini, tusendeni tukaoneshana ubabe, na wenyewe tumejionea kwamba kuna watu hawapendi maendeleo, wanataka siku zote tubakie sie kama sie, tuitwe ni watu wenye migogoro, na kumbe sivyo. Kwa hiyo majukumu yetu sasa yanaanza hapa, yanaanza hapa. Lakini maafisa wa misitu sasa kazi yao kubwa sasa ni kutengeneza mkataba ambao itawaondoa viongozi ambao tumewaangusha na kuwaweka viongozi ambao leo tumewateua. Kwa hiyo niwaambie idara ya misitu, twendeni tukalisimamia hili kwa pamoja, lakini na sie wajumbe 35 kupitia kamati kama tulivyoelekezwa. Katibu wa uhifadhi, kama kutakuwa kuna kitu hukijui, usisite kushauriana na watu wa idara ya misitu waweze kuelekeza namna ya kuunda zile kamati nyingine. Na mkataba utakapokamilika, tutakuja hadharani kuja kuwatambulisha viongozi, lakini pia kuja kukabidhiana, kwa sababu akaunti ni ile ile ndiyo tutakaoitumia, isipokuwa tu itabadilisha viongozi. Watakao saini watakuwa ni wengine, ni wapya. Kwa hiyo kuanzia leo wilaya itatoa barua ya kuivunja rasmi, ali tena itengeneze barua ili sheha akiondoka aondoke nalo, ya kuvunja rasmi kamati iliyopo kwa barua. Lakini pia tukitoka twendeni tukaurekebisheni mkataba bila ya kuchukua muda, waje wakabidhiane wapate waendelee na majukumu. Changamoto zilizoko kule musende mkajitwika mkajiingiza kifua, haina haja ya kubishana na mtu. Sote ni washumba, hakuna mgeni. Au pana mtu wa mtambo hapa? Hakuna, eh? Kwa hiyo sote ni washumba. Kwa hiyo kwa vile sote ni sie sie, haina haja ya kufanya vita vya wenyewe kwa wenyewe visipokuwa na msingi. Mtu atakayetukana we muache atukane, maneno si mkuki, maneno si bunduki, maneno hayatoboi, au sio? Atasema mchana usiku atalala. Lakini na mambo mengine ya kuisimamia jamii yetu ipo. DSO kaniambia hapa kuna mpaka viongozi wa dini. Alipoona hicho kilemba akasema nashukuru tunaye shehe wetu pia ataweza kutuongoza vizuri. Kwa hiyo twendeni tukaisimamie jamii. Lakini pia mwenyekiti, ukubali kushauriwa. Kiongozi yoyote, kiongozi mzuri ni yule anayeshauriwa akashaurika. Wenzako akikushauri muwe mnashauriana, lakini pia muwe mnakaa vikao, mupate eneo, mufanye vikao vyenu vya kuendesha na taratibu zote. Tamaa, mimi niwaambie tusiwe na tamaa, labda sababu migogoro yote hii inakwenda kutokana na tamaa. Wana washumba wanakutegemeeni nyie. Kama tulivyosema juzi, kuna hospitali inataka kuendelezwa. Tumetaja foundation ya skuli inataka kuendelezwa. Wenzetu washatuacha mbali, wenzetu wa Makangale na mjini Wingwi washatuacha mbali sana. Sasa na sisi maendeleo wanashumba yako nje nje, tuyatumieni. Kwa hayo machache niendelee kuwashukuru sana, lakini mashirikiano yetu Ndiyo nguvu yetu. Twendeni tukafanye hili jambo bila kuangalia siasa, bila kuangalia rangi, bila kuangalia udini wala ukabila na hivyo vijiji vyenu ambavyo mnavisema. Kwa hayo machache niendelee kuwashukuru, lakini pia idara ya misitu twendeni tukawasimamie kwa moyo mmoja na kuwapatia mafunzo ikiwezekana, kukaa nao kuwaelimisha mpaka na wao watakapoyaweza yale mazingira. Kwa hayo machache niseme kikao chetu hichi tumekihairisha, isipokuwa katibu, wewe ndiye mtendaji mkuu wa kamati, na nashukuru kwa kupata hii nafasi, nikupongeze. Uchukue namba za maafisa, hususan afisa wa misitu wa wilaya ambaye tutaweza kushirikiana naye pia katika kazi zetu, ili pale ambapo utakwama usisite kuwauliza. Lakini na ofisi ya mkuu wa wilaya vile vile iko wazi. Na wale watu 15 ambao tuliwapa uteuzi jana hawakuhudhuria tu kwa matakwa yao, tumewatengua rasmi, asije akasema.